Leo nitazungumza wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa waliofanya juhudi kubwa hata kuitetea jamii yao na kuanzisha dola za Kiislamu. Wanachuoni waliohudumia Uislamu na kuwakomboa maeneo mbalimbali, hata wakapata kuanzisha dola ya kitauhidi katika nchi za kikafiri. Wa kwanza wao ni Sheikh aliyejulikana kwa jina la Simba wa Jangwani, ni Sheikh Umar Mukhtar, mwanachuoni wa Kiahlusunna wal Jamaa la Ashaira, kiongozi wa Tarikatu Sainusia aliyezaliwa mwaka 1858 na kufa mwaka 1931. Huyu ndio aliyetetea Libya dhidi ya ukoloni hasimu wa Muitali. Wapili wao ni Imamu Salahuddin al-Ayubi, alianzisha Ayyubian Dynasty, aliyezaliwa mwaka 1137 na kufariki Machi ya tarehe 4 mwaka 1193. Bwana mkubwa huyu ndiyo aliyekomboa Jerusalem mwaka 1187. Mwanachuoni mwingine ni Imamu Abdul Qadir Jazari, alizaliwa mwaka 1808 na kufariki mwaka 1883 Mei ya tarehe 26. Bwana mkubwa huyu alikuwa chini ya Tarikatur Rahmania. Aljazari alifanya harakati kubwa huko nchini Algeria. Mwanachuoni mwingine ni Sheikh Muhammad al-Fatihi, bwana mkubwa alizaliwa Machi 30 mwaka 1432 na kufa Mei tarehe 3 mwaka 1481. Na Sultani Muhammad al-Fatihi ndiye aliyekomboa Constantinople. Mwanachuoni mwingine ni Sheikh Abdul Hamidi wa pili ama Abdul Hamidi Thani, aliyekuwa mwanachuoni wa Kimaturidia ndani ya utawala wa Ottoman Empire. Alizaliwa Septemba 21 mwaka 1842 na kufariki Februari 10 mwaka 1918. Alikuwa sultani na mwanachuoni mkubwa wa Kimaturidia. Mwanachuoni wa mwisho ni Imamu Shamilu An-Nakshabandi aliyezaliwa mnamo tarehe 26 Juni mwaka 1797 na kufariki 4 Februari mwaka 1871. Akafanya juhudi kubwa kuiokoa jamii yake dhidi ya utawala hasimu wa Mrusi. Kwa uchache, hao ndio viongozi waliohudumia Uislamu ulimwenguni na kuanzisha dola za Kiislamu, ili hali pia walikuwa ni wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa.